Haya, wananchi wa Tana River, Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Tumerudi tena leo Tana River, tumerudi Hola. Mna furaha? Mna furaha? Mimi najua nyinyi mko na dhiki, kwa sababu najua nyinyi mko na njaa. Si mko na njaa? Najua nyinyi mko na njaa kwa sababu najua tumbo iko wazi, watu wanateseka na shida. Lakini pamoja na yale yote tulisema mpaka tufike Hola mara hii. Sasa kwanza nimerudi kutoa shukrani kwenu kwa kusimama imara na sisi wakati ile ya uchaguzi iliyopita na kupiga kura kwa fujo sana kwa Azimio. Pili, nimekuja kusema pole kwenu, manake nimesikia masaibu yenu, shida na dhiki ambayo imekumba nyinyi hapa wakati huo. Mambo ya mafuriko ya hapa Tana River inajulikana ulimwengu mzima. Ati watu wamehama kwa boma yao, wamerudi karibu na barabara. Lakini hii shida ya Tana River ya mafuriko mwaka nenda rudi inakuwa. Sisi tulijua tayari zamani kuna suluhu, na hiyo suluhu inajulikana hata na wale wako kwa serikali. Kitu ni kwamba hakuna nia ya kupata ile suluhu ya kudumu. Wakati shida imetoka namna hii, wanakuja alikujaribu kusaidia watu na chakula hapa na pale, na alafu baadaye wanasahau tu. Hawa na kama ile ugonjwa ya ile mnyama ambaye inaitwa nini? Ngiri. Inaitwa nini? Ngiri, mnyama ambaye ako na sahau sana. Ukimchapa hapa anakimbia, akifika pale amesahau. Ati wewe ulikuwa huko hapa adui yake. Na ndio hawa watu. Ndio sababu hii shida inakuja kila mwaka nenda rudi. Tamani tulisema inatakikana zijengwe, hata wataalamu tayari wamesema kuchimba zile mabwawa ya kuvuna maji na kuchimba zile mitaro zinaitwa dikes, ambaye kama mvua inanyesha kwa wingi sana kule juu inazuia hiyo maji isikuja hapa chini, teremke hapa na kuleta mafuriko hapa chini. Haya yote ilikuwa imepangwa tayari na serikali ingeweka pesa, yale yote yangekuwa yameshafanywa. Yale mabwawa yalikuwa yamejengwa kuvuna hiyo maji, na hiyo maji tunaona kuleta hatari kwenu hapa, yote inateremka tunaenda baharini. Na tena hapa vile vile tuko na mto Tana. Mto Tana inapita hapa na kutoka kule juu mlimani inapeleka maji baharini. Bahari haina haja na maji, bahari kuna maji ya kutosha. Lakini sasa changamoto kubwa sana hapa Tana River ni mambo ya maji. Wananchi wanateseka na maji, na maji inapita hapa naenda huko baharini. Sisi kama wanaazimio tulikuwa tuna mpango kamili ya kumaliza hii shida once and for all kwa watu wakaukaji wa Tana River, na tungemaliza hii shida. Lakini hawa jamaa wanasema maneno ambayo hawaamini, porojo tu ndio wanaleta. Hakuna mpango. Utaona kwamba katika bajeti hakuna pesa ambayo imewekwa ili kudili na hii shida ambayo inakumba watu wa Tana River kila mwaka, mwaka kwa mwaka. Sisi ndio sababu tunasema mpaka tutafute mbinu zingine. Wakati hii tutasukuma hawa watu, tuwasukume, tuwasukume. Nataka tuwasukume, tuwasukume. Maana yake ingawaje waliiba ushindi wetu, wao ndio wako pale, tutawasukuma kwa niaba yenu ili wafanye hii na hii na hii.
Lakini sisi kama chama cha ODM na Azimio tulikuwa na mwongozo mwafaka ya kuleta mabadiliko kamili kwa Wakenya. Tunasema tuko na haki sita ya Wakenya. Kwanza, hiko haki ya kwanza ni haki ya maisha, the right to life. Kila Mkenya ambaye amezaliwa hapa katika taifa letu ako na haki ya kuishi bila mtu kujaribu kuchukua maisha yake. Pili, inaitwa haki ya kupata chakula. Kila mtu ambaye amezaliwa katika taifa letu inatakikana awe anapata chakula kila siku. Takuona kama mtu analala na njaa. Vile gavana anasema hapa ati watu wanapiga simu, wanatumia yeye messages, hakuna chakula, hakuna nini na kadhalika. Hiyo tumeweka kama moja ya haki ya Wakenya wote, haki ya kupata chakula. Tatu ni haki ya afya. Haki ya afya, mtu akiwa kama ako mgonjwa, ana pesa hana pesa, apate matibabu ya kutosha kupitia kwa upande wa serikali. Sawa sawa. Nne ni haki ya kupata elimu, right to education. Kila mtoto ambaye amezaliwa katika taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, asome kuanzia nursery kupitia primary, secondary mpaka chuo kikuu bila malipo yoyote. Sisi tulisema hiyo? Sisi tulisema namna hiyo? Na wale maskini ambaye hawana chochote, hohehahe, hawinde, tulisema tunawapatia nguruwe 6. Sisi tulisema namna hiyo? Tulisema namna hiyo? Na wale wamama ambaye wana watoto na hawana mabwana, wale wajane, wale ambao walidanganywa na vijana na wanakazaa watoto,
Allah, Allah,
single parent mothers. Sawa sawa. Sisi tunasema tunawasaidia. Tutawasaidia hawa wamama ili watoto yao wasihangaike, waweze kupata elimu sawa sawa. Sivyo? Alafu ingine ni mama haki ya kupata ajira. Kila Mkenya amekuwa mtu mzima aweze kupata ajira, aweze kupata kazi na kazi sawa sawa pale ambaye anapata riziki ili aweze kuhudumia jamii yake. Sasa hawa jamaa wanasema ati wanatafuta kazi kwa Wakenya huko nje. Ati Wakenya wanapatiwa kazi huko sijui Arabuni, sijui kule Dubai, sijui kule Ujerumani na kadhalika. Wewe uende ufanye kazi ya mgonje mlango, kazi ya mpishi kwa Mwarabu kule Arabuni.
Allah.
Hiyo ndio kazi mnataka? Mnasema kazi mnataka? Na wasichana wanapeleka kule inaitwa harem, ili wanaume wanaingia kule na kuwapanda panda huko ovyo ovyo. Tunataka serikali izalishe ajira hapa Kenya, sio kutafutia Wakenya kazi kule Arabuni, sio? Sivyo? Kazi ya serikali ni kutafuta kazi ndani ya nchi, sio kwenda kutafuta kazi kwa watu huku ng'ambo. Alafu unasema wewe sasa unasaidia watu. Hiyo ni ujinga hiyo. Sisi tumesema Wakenya wote wawe watu sawa bila ubaguzi wowote. Watoto wetu wote waweze kupata ajira sawa sawa. Hayo ni mpango tuko naye, ndio sababu tunasema tunataka watu waingie ndani ya chama chetu cha ODM. ODM ni mkombozi. ODM itatekeleza yale yote ambayo yuko katika manifesto yake. Hawa walikuwa hawana nia ya kuendeleza serikali. Walikuwa wanaendeleza tu porojo tu ovyo ovyo. Oh, tutaangalia mahasla. Angalia mahasla. Wacheni na mambo ya dynasty. Tutaangalia mambo ya mama mboga. Tutaangalia mambo ya bodaboda, jua kali. Hiyo lugha imeenda wapi sasa? Sio lugha imepotea sasa. Ilikuwa ni uongo mtupu tu. Ilikuwa ni kama kunyamba kwa punda. Kwa hiyo mimi nataka mjiunge na chama cha ODM. Mko tayari?
Mko tayari? ODM. ODM. ODM.